Siku ya leo naomba nikuulize, mara ya mwisho umemsaidia mtu maskini ilikuwa ni lini? Basi kama haukumbuki, makala hii inakuhusu sana katika maisha yako. Mimi ninaitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana leo, siku nyingine tunaungana hapa kuweza kuitizama na kuifuatilia hii historia ambayo itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Basi leo wacha tumtizame tajiri mmoja ambaye alimsaidia maskini ambaye kazi yake kubwa ilikuwa barabarani. Sasa na imani kupitia hii makala itakufungua na itakufanya wewe uweze kuwa ni mtu mwema kila siku katika maisha yako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku moja kuna maskini ambaye kazi yake kubwa alikuwa anafanya maisha yake kuombaomba mtaani. Lakini siku moja alienda kumwomba mdada mmoja akiwa katika gari. Yule mdada alimfukuza, toka haraka, sihitaji nikuone katika maisha yangu. Akaona sasa hii mbona inakuwa ni changamoto, ikabidi ajiongeze, akaanza kazi ya kuosha vioo katika magari. Na imani pia watu wengi ambao wana magari hawawapendi sana hawa watu ambao kazi yao kubwa ni kuosha vioo katika magari yao. Utasikia anamwambia, sijakuomba uoshe kioo changu, kioo changu ni kisafi, ondoka, kaa mbali na gari yangu. Lakini kwa huyu ilikuwa ni tofauti kidogo. Baada ya kukutana na mtu ambaye alikuwa ni sahihi katika maisha yake, mtu alienda kubadilisha maisha yake kuanzia siku ya kwanza na kumfanya huyu kijana kuwa tajiri ambaye atajiweza. Kijana huyu kazi yake ilikuwa kama kawaida, anaenda kusafisha vioo vya magari, alafu anaenda kuomba hela kwamba bosi, nimesafisha kioo cha gari yako, naomba unisaidie kitu chochote kile nikale. Sasa hii siku alikutana na mtu mwingine ambaye ni mtu wa kitofauti sana. Kijana huyu akaenda kusafisha katika kioo cha gari, alafu baadaye akamfuata akamwambia, bosi, nimesafisha kioo cha gari yako, naomba unisaidie chochote kitu, niende nikajitibie mguu wangu, na toka jana sijala. Yule ambaye alikuwa ndani ya gari akamtizama yule kijana akasema, nikupe pesa kwa ajili ya nini? Yaani kusafisha tu kioo cha gari nikulipe pesa? Na kutizama na kuona ni kijana ambaye una nguvu. Wewe unaumwa mguu, lakini mimi naumwa mkono, na ninafanya kazi zangu, kazi zangu zinaenda. Kama ukiamua kutumia hiyo mikono yako miwili, itakuingizia pesa nyingi sana, na kupitia barabara hii ambayo kila siku wewe unaishi na unaombaomba hela kwa kuosha vioo vya magari. Kwa hiyo mimi na imani Mungu alivyokumba na hiyo mikono miwili, aliamini kwamba hiyo mikono miwili ndio kitu pekee ambacho kitatafuta riziki yako. Kwa hiyo ukiitumia vizuri hiyo mikono yako miwili, basi utajitibia huo mguu wako, lakini pia utapata pesa kwa ajili ya kula na utaendesha maisha yako. Inawezekana usinielewe hichi ambacho nakwambia, lakini nenda katafakari, kafikirie kwamba kesho unapokuja hapa usije tena kwa ajili ya kuombaomba. Hiyo mikono yako miwili itumike katika kutafuta pesa. Basi mimi nadhani ni hilo tu, na utakia kazi njema. Bosi huyo akaondoka zake na gari. Yule maskini ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na mguu, alikuwa kuna nyumba anaishi. Nyumba hiyo alikuwa ananyanyasika sana. Mtu ambaye kampangisha hapo anamsumbua kwamba ukishindwa kulipa kodi ndani ya siku hizi mbili, ondoka kwangu, sikutaki. Akikumbuka nyumbani ananyanyasika, mwenye nyumba hamtaki, anataka kodi yake. Lakini barabarani huku amekutana na mtu ambaye inawezekana akawa ndo mkombozi katika maisha yake. Alivyomwambia kwamba mikono yako ndo kitu pekee ambacho kitakuingizia pesa, na ukikitumia vizuri kitakupa pesa. Kwa hiyo usiibe, usiombeombe, fanya mikono yako ikulipe, mikono yako ikupe pesa. Huyu maskini sauti hiyo ikawa inamjia muda wote katika masikio yake. Akikaa akiwaza, anaamini kwamba yule jamaa inawezekana ndiye mtu ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kumfungulia dunia na kumpa maisha ya ulimwengu mpya. Siku ya pili ilipofika, huyu kijana nyuma ambapo anaishi kulikuwa kuna maua. Akaenda akayachuma yale maua, akayatengeneza vizuri sana ili aende kuyauza siku inayofuata barabarani. Kweli bana, kijana huyu akayatengeneza maua vizuri tena vizuri sana, akaenda barabarani kwa ajili ya kuyauza. Kiukweli Mungu sio Athumani, Mungu sio James, Mungu sio Asnati. Kijana huyu alivyoenda barabarani siku hiyo aliuza sana, akabakiwa na pisi kama 7 ama 6 hivi ambazo ndo alikuwa anasubiri amalize kabisa ili arudi nyumbani kwenda kutengeneza maua mengine mengi zaidi, kwa sababu aliamini hiyo ndiyo biashara ambayo imemuingizia pesa kiurahisi kuliko ile naombaomba kila siku. Kwa hiyo mimi na imani mpaka sasa unaamini kwamba kumuungisha mtu ambaye anauza kitu kidogo katika foleni, inawezekana unamuokoa katika maisha yake. Kuna muda unaweza kumsapoti tu, lakini hauhitaji kununua kile kitu, ila unaamini kwamba ukimpa 500, 1000 unamuongezea hatua mbili mbele, na kesho na kesho kutwa anajitanua, ipo siku atafanikiwa. Sasa huyu kijana akiwa anaendelea kuuza yale maua yaliyobaki, akakutana na yule mtu aliyempa ushauri akiwa katika gari. Akamwambia, wow, hongera sana, na imani nilichokuambia umekifanyia kazi. Yule kijana akasema, nashukuru sana, wewe ndio mtu pekee ambaye umeletwa hapa duniani kuja kuniokoa, kuja kunifungulia fikra zangu kwamba mimi nifanye hichi nitapata mkate wa kila siku. Jana nimekaa nimewaza kile ulichoniambia nimekifanyia kazi, leo kinaniingizia pesa. Yule bigi akamwambia, nipe hayo maua yote. Akayachukua yale maua yote akampa pesa. Zilikuwa ni pesa nyingi, ni nzuri tu. Yule kijana akaamini kwamba mimi sasa hivi ninatakiwa nifanye kazi kila siku kwa juhudi ili nipate pesa zaidi. Basi kijana akawa anafanya kazi hivyo hivyo, anauza maua. Baadaye kijana huyu alienda kufungua sehemu ambayo ina maua mengi mazuri ya kila aina na akawa anayauza, na kipindi hichi akaachana na kwenda kuuza maua katika foreni barabarani. Alikuwa na ofisi yake bana, ndio inauza maua. Katika hiyo ofisi ambayo alipanga, ofisi za nyuma yake, yule mtu aliyemsaidia katika maisha yake kwa kumpa ushauri tu ndo alikuwa anafanya kazi pale. Sasa siku moja yule tajiri alikuwa anapita katika maeneo ya ofisini kwao, akaona nje kama kuna kasehemu anauza maua mazuri mazuri sana. Basi akapita pale, akawa anahitaji kununua ua zuri, lakini ilikuwa ni muda kidogo umepita, yule tajiri akawa amemsahau yule maskini ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuombaomba barabarani. Yule maskini kamwe hakuwahi kumsahau yule jamaa. Alipomtizama akasema, bosi, unanikumbuka? Yule tajiri akamwambia, hapana, sikukumbuki kwa kweli. Akamwambia, katika maisha yako, Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani, lakini Mwenyezi Mungu atakupa shukurani. Karma is real, yani unapomfanyia mtu wema, wema utakurudia. Ukimfanyia mtu ubaya, ubaya utakurudia. Kijana akamwambia, hii ni ofisi yangu, ulinisaidia sana katika foreni, ulinipa wazo la biashara, nikalifanyia kazi, maisha yangu sasa yanaenda. Wewe umekuwa ni mkombozi mkubwa sana katika maisha yangu. Basi kweli jamaa akafurahi, akamwambia hongera sana kwa hatua uliopiga, basi wewe ni champion, yani wewe ni mkombozi. Mwenyezi Mungu akubariki kila siku, piga hatua, uzidi kusonga mbele na mbele zaidi. Kwa hiyo huyu bosi alikuwa anahitaji kununua ua, akachagua ua zuri kwa ajili ya kununua. Jamaa akamwambia, hata ufanye nini pesa yako sitaki, hiyo nakupa ni kama shukurani. Hilo ua likachanue kila siku katika nyumba yako, upendo wenu uwe ni kama wa ua hili. Pale ambapo linachanua, upendo wenu uzidi kung'ara maradufu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu upendo wako uzidi kama lilivyo ua hili. Basi jamaa akashukuru sana, na yule kijana akamshukuru sana kwa kumsaidia kumpa mawazo tu ya kibiashara, na hatimaye leo anaendesha maisha yake. Basi na imani kupitia video hii kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata. Inawezekana kila siku unawadharau watu maskini, watu ambao unawaona kama hawana future. Bro, niamini mimi, kumsaidia mtu sio lazima umpe pesa. Unaweza ukampa ushauri tu na akafanikiwa katika maisha yake. Basi niambie hapo chini katika box la comment kwamba ni funzo gani kubwa ambalo umelipata kupitia video hii. Mimi ni rafiki yako, naitwa Jimmy Godfrey. Hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kama ukihitaji kutangaza biashara yako, basi wasiliana nami. Kama ukihitaji kutangaza biashara yako, basi wasiliana na mimi kupitia nambari ya simu 0672 30 80 60. Hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Siku njema iwe nawe, niachie ujumbe wako hapo chini kwamba kupitia makala hii ni funzo gani kubwa ambalo umejifunza. Siku njema iwe nawe, bye bye.